Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Ni desturi yangu kila ninapopata nafasi huzungumza maneno machache. Ninaamini kwa maneno haya yatakuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu. Kwanza, namba moja, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kupata nafasi nzuri ya kuzungumza machache. Naamini mazungumzo yangu yatakuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zangu katika bara lote la Afrika na nje ya bara la Afrika. Nimekuwa nikionesha ninachokifanya kwa kuwasaidia watu mbalimbali kutoka kwenye kila kona katika dunia hii. Muda mchache nami naomba Mungu anijalie niwepo katika wale wataobahatika kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, ni desturi yetu na ni maamuzi ambayo kwa dhati kabisa na kwa moyo mkunjufu tuliamua kupitia kiongozi ambaye nasimamia jukumu la 4A9, ni namna gani inapofika angalau mwaka mmoja, kwa mwaka mmoja, ni namna gani tunaweza kuwasaidia watu wenye kipato hafifu, wenye kipato duni. Wanajitahidi kutafuta namna gani wataondokana na dhiki ya maradhi yanayowakabili katika safari ya maisha yao, lakini njia pekee ya kuwasaidia ni kuwawekea nafasi wanaoweza wakaitumia vizuri, ikawa ni msaada katika safari ya maisha yao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani utapokaribia kufika, au siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tarehe 30, yaani mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatoa 50%. Sisi tunatoa 50% na muhitaji atatoa 50% ili aweze kupata dozi moja ambayo inaweza ikamsaidia aidha kumaliza kabisa tatizo alilokuwa nalo au kuchangia kumaliza kwa 90% au 80%, lakini naamini kwa sasa akitumia kwa uadilifu ndani ya mwezi mmoja tatizo lake litapata jawabu. Watakaonufaika na ofa hii au punguzo hili au msaada huu, namba moja ni mtu anayesumbuliwa na virusi vinaoleta ukimwi. Namba mbili ni mtu mwenye matatizo ya moyo wa aina yoyote ile. Namba tatu, kansa, sukari na magonjwa nyemelezi. Watu wa namna hii wana kila sababu ya kuitumia fursa hii ili kuweza kuimarisha afya yao na kila kitu chao kikaenda vizuri. Ofa hiyo itaanza siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, itakwisha siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo naona niweke hili wazi